Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislamu, leo nitakupeni faida ambayo inapatikana katika sura hizi hapa nitakapokutajia. Inshallah khair, tumuombe Allah tujalie hizi faida tunazozitoa inshallah iwe ni kama sadaka yangu kwako wewe, na wewe inshallah hizi faida ninazokupa wape na wenzako ili na wao wapate faida, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa hilo. Hadithi inasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man qaraa al-Fatiha ala ma'i tahir 17 marrat, Mtume anasema ukichukua maji yaliyokuwa tahara kisha maji yale ukayasomea Suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin mara 17 wa ayatul kursiyu 17 marat, kisha maji yale ukayasomea na hii ayatul kursiyu mara 17, wal ikhlasu, na kisha maji yale ukayasomea suratul ikhlasi 17 marat, mara 17. Ukichukua maji yote ambayo yako tahara kisha maji yale ukayasomea alhamdu 17, ayatul kursiyu 17 na suratul ikhlasi mara 17. Kisha anasema washariba minhu thalathata ayyam, maji yale mtu akawa anakunywa kwa muda wa siku tatu kila siku, ala riqi, tena akawa anakunywa maji yale asubuhi kabla ya kula chochote, basi amina min kulli da'in fi badanihi, mtu huyo atapata amani na kila maradhi ambayo yapo katika mwili wake. Ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akupe amani, maradhi yasikupate mara kwa mara, basi chukua maji kisha somea alhamdu mara 17, ayatul kursi mara 17 na suratul ikhlas mara 17. Kisha maji haya utakunywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote. Mtume anasema amina min kulli da'in fi badanihi, mtu atakayefanya hivyo basi atapata amani na kila maradhi katika mwili wake, maanake maradhi ya mara kwa mara yatakuwa hayakupati. Lakini kubwa, waafahu Allahu ta'ala minhu, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa afya mtu huyo atakayekunywa maji hayo. Kwa yasomee maji hayo ili na wewe upate afya njema kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad kupitia kitabu chetu hichi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuyafanyie kazi haya tunayoyafundishwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.